Yaani kabla ya kufanya matengenezo ni kitu gani mtu anatakiwa awe nacho? Kwanza kabisa aandike barua, nadhani wote tunajua, na nashukuru kwamba mnawapa mwongozo, ingawaje wachache mtu ukimkuta katika amefanya kosa na kwamba nilikuwa sijui, nilikuwa sina taarifa, ambayo siamini kama wanakuwa hawana taarifa, ni ile tu namna ya kutafuta kujitetea. Yani unamkamata mtu hana kibali, yani hajaandika barua kuomba matengenezo, anafanya matengenezo na mwingine unamkuta anaharibu. Unapomkamata anasema kwamba nilikuwa sijui. Kabla ya kufanya matengenezo yoyote, hata kama unapiga rangi ndani ya jengo lako, sisi tuna haki ya kujua ni rangi aina gani unapiga, ili tukushauri nzuri sio nzuri, kwa sababu shirika sio tu kama tunakodisha nyumba, lakini pia tunatakiwa tuzisimamie zile nyumba na tuwasaidie katika ushauri hao ambao wanaishi katika zile nyumba, kwa sababu kama tu tukisema tunamwachia kila mpangaji afanye anachotaka yeye mwenyewe, sidhani kama zile nyumba zitaendelea kubaki. Zipo kwa muda zaidi wa miaka 50 sasa hivi zaidi, lakini zinatakiwa ziendelee kuishi.
Shirika la Nyumba la Zanzibar, nyumba bora kwa maendeleo ya Zanzibar.